Mjela jela niliyefungwa kwa ajili ya Allah, dunia nzima wanajua. Wewe unatangaziwa Mazinge katika viwanja wa Njenga, wewe umekaa. Kuna maneno mimi nikiyaongea hapa kama hukuyasikia uyasikii mpaka kiama. Kuna maneno mimi nayajua, watu wengine hawayajui. Wallahi nataka nikwambie, kuna vitu sisi tumeviona katika maisha haya ya dunia, tunataka tukuelezeni ili muwe navyo tahadhari. Hii dunia inapokwenda sio mitume walishabashiri wote toka kwa Adamu, akaja bwana mtume akabashiri, akatueleza bwana mtume, kuna dalili ambazo mkiziona basi kila mtu awe tahadhari, afanye ibada sana. Dalili za kiama zote mtume akaeleza, mkiona hivi dalili ya kiama, mkiona hivi mtume. Dalili ya kwanza mtume anasema dalili ya kiama ni wanawake kujaa masokoni kufanya biashara. Dalili ya kwanza ya kiama ni wanawake kujaa masokoni kufanya biashara. Ukienda sokoni tuwakuta wanawake wengi wanafanya biashara, ni dalili ya kiama. Maneno ya mtume hayo. Kwa sababu gani? Kina baba hawana kazi nyingine isipokuwa kukaa na wahudumii wake zao. Kwa hiyo kila kitu wanafanya wanawake. Umeme wa nyumba mwanamke, watoto shule mwanamke, kula watoto wanawake, uniform za shule wanawake. Wakina baba hawana kazi yoyote. Kina mama kweli au sio kweli? Mtume akasema ukiona dalili hiyo ni kiama hicho. Mnaumia, mimi najua mnaumia kweli. Inaweza kuoa kila baba, kutunza haiwezi. Kweli au sio kweli? Na ninyi mmezidi, kwa sababu hata mkiolewa hamjui kuwatunza. Na nyinyi mmezidi, wataoa sana. Ndio Allah anasema arrijal qawwamuna ala nisai, wanaume ni walinzi wa kina baba. Lakini nyinyi mkiambiwa na kina baba, leo mke wangu sitaki utoke mpaka nirudi, yeye ana neno moja, wewe una maneno 100. Kwa hiyo muhadhara huu utakuwa na faida kubwa sana. Hapa tunataka tukufundisheni hapa, nyinyi kina mama, tunataka kufundisheni hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mambo gani unatakiwa ufanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mambo gani unatakiwa ufundishe watoto wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni zikiri gani unatakiwa uifanye mwezi utakapoandama ule mwezi ukiandama ule. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimu raf. Haya maneno yana maana gani? Mbona haya maneno si ya kawaida uyasemi? Mnataka muambiwe Ramadhani ina miko yake, Ramadhani ina tabia yake. Ili Mwenyezi Mungu apokee saumu yako, unatakiwa uje upate mafundisho, ili itakapoingia mwezi wa Ramadhani uwe na tahadhari kwamba ukifanya hivi utakuwa umeipatia saumu, ukifanya hivi utakuwa umeiharibu saumu. Leo nyinyi wa kina baba kwa Njeka, kina mama kwa Njeka, mimi nilijua hapa muhadhara saizi utakuwa umechangamka, shehe atakuwa hapa, mnakuja kwa unyonge kama vile mmefiwa, mnaenda sijui wapi kuzika, sijui nini. Sasa nataka nikupeni taarifa hapa, mje muhadhara upo, msije muhadhara upo. Hapa nisikilizeni, nisikilizeni nyie, hapa mje muhadhara upo, msije muhadhara upo. Nani alisema wewe kwenda? Katika maisha yangu mimi nijua kama nasimama kwa Njeka, lakini Allah amepanga ili siku ya kiyama kinaweza ya Rabbi nilifikishe, ili fikisha waulize Waislamu wako kwa Njeka waliyekuja na ambao hawakuja. Alafu kila mmoja wenu atasimama foleni atoe maelezo, leo alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini. Hata Mungu tena, kama anasema uongo subiri ufe. Kama anasema maneno uongo subiri siku kukata roho, ndio utajua ya maneno kama ya kweli au ya uongo. Lazima.
Tuambiane kweli, tumezidi. Waislamu wengi tunategemea kwenda peponi kwa inshallah. Tutakwenda peponi, tutakaa na Mtume inshallah. Yule Mtume wetu Muhammad anatupenda sallallahu alaihi wasallam, inshallah tutakuwa naye Jannatul Firdaus. Atupe mwisho mwema inshallah. Yaani akupe mwisho mwema kwenye muhadhara uji ukasikiza maneno ya Allah. Kwenye mwisho mwema inatakiwa uje ujifundishe maneno uyakariri, siku unakata roho, inawezekana Allah akakutamkisha hayo maneno ukapata mwisho mwema. Unataka mwisho mwema, hata kuoga janaba hujui. Kuna watu hawajui hata kuoga janaba, hawajui. Haki ya Mungu kuoga nifasi wengine hawajui. Wewe unataka mwisho mwema wakati hutaki kuyasikia maneno ya Bwana Mtume. Kuna mtu aliulizwa Uislamu una nguzo ngapi? Akasema inategemea mkubwa wa msikiti. Sasa huyu ana akili, huyu ana akili huyu, kwa sababu alikuwa hahudhurii madrasa. Yeye kukicha na wake ndio anaambia hudhuria darasa, yeye na mambo yake, hudhuria darasa, yeye na mambo yake. Siku unakata roho unashindwa kuitamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nyewe watoto mnacheza mpira, nendeni mkalale nyumbani haraka sana, sitaki kuona mtu anacheza. Nendeni madrasa, msicheze mpira hapa, sisi tuna mambo yetu hapa. Nyie vipi? Mtanikorofisha. Tulieni hivyo hivyo, mtulie kama wanavyotulia wazee wenu kwenye Tigo Pesa, hawaondoki mpaka jina lirudi. Kwa hiyo nataka niombe. Leo tunafungua mkutano hapa na tutakuwa hapa, na yoyote atakayehudhuria hakuna anayemfaidisha. Umfaidishi Allah, unifaidishi mimi wala ndugu zangu hawa, unajifaidisha nafsi yako, unajifaidisha nafsi yako. Wewe kwenda, unakumbuka siku ile tuko safari tunafanya muhadhara, tukakutana na gari ya maiti, unakumbuka? Tulikutana na gari ya maiti Mtwara. Nikikupa historia wewe utakimbia, wewe utalia. Alafu anapokwenda kuzika, anapopelekwa ni kwao, lakini hakujui. Huyo dereva mwanajeshi njia haijui. Angalia uwezo wa Allah. Wakati huo tuna wiki kijiji hicho tumetoka, jamaa amekwama kwenye dimbwi la maji. Huyu bweka akasema, utaje, mbona ile gari imekwama pale? Mimi nikapaki gari pembeni, tukateremka. Kitu cha kwanza mimi nimekwenda nikachungulia kwenye ice. Ilikuwa ice ile, ilikuwa Noa. Nikachungulia kwenye Noa nikamwambia, wewe, humo kuna mtu kafa. Humo kuna maiti, kuna sanduku ya maiti. Haki ya Mungu bila sisi yule angekaa siku nne pale. Haki ya Mungu Alafu ndio imepiga bonge la mvua. Wewe angalia bwana, watu wa kheri. Ilikuwa ni wewe ulikwenda kufanya nini pale kwenye jeneza? Alichukua jiwe huyo akaliweka juu ya ile sanduku ya maiti, akamwambia dereva, wacha gari. Utafikiri kwenye lami, kwenye lami gari imetoka. Akamwambia atufuate sisi. Wallahi tumekwenda kijiji tunakijua, mimi ndio dereva. Tunaingia tu, tukaingia mpaka ile tulipofanyia muhadhara. Nikamwambia mwetu, unakumbuka hapo tulifanya muhadhara? Akasema yeye. Sasa yule mke wake alikuwa yule bwana ndio akakumbuka, akasema na kweli nyumba ile pale ndio tunakata kona, tunakuta watu wako pale wanasubiri. Toka alikotoka kwa siku mbili hajaoshwa, alikokufa na nguo zake zile zile, uongo kwenda, hajahifadhiwa lolote, wala hawajui maiti inahifadhiwa vipi. Sisi tukapata kazi mpya sasa kuwafundisha, fanyeni hivi, chemsheni maji, leteni mafuta, mnyosheni miguu huyo, mshusheni macho huyo, fanyeni hivi nini, mpaka wanataka kwenda kuzika. Nikamwambia bwana, twende zetu tukatangaze dini. Tukaondoka zetu, tukaondoka. Kwa sababu gani? Hawafuatilii mambo ya dini. Kuna mijiji iko duniani yenyewe imekuja tu, kama imekuja imeletwa, yani naona kama limeletwa lile lije listarehe tu, life safari ishe. Kuna mijitu mingine naona yenyewe imeletwa hapa kuja kufaidi tu, ifanye balaa, life liondoke. Sasa kuna taratibu, Kuna taratibu nataka nikuambieni, kama vile ukinunua simu, ukinunua gari, unapewa na kitabu chako. Hii simu umeiona, ukibonyeza hapa unaruhusu pesa, ukifanya hivi unafanya hivi, ukifanya hivi. Hiki kitabu usitupe, ndio kitakuelekeza. Watu ambao wakitangaziwa kama hapa kuna shughuli anatajwa Allah na Bwana Mtume, wanakuwa wa kwanza, hafanyi kazi, anawahi kumaliza ili ahudhurie kwenye mkutano, asikilize Allah anasema nini na mtume wake. Kuna vijana wana ratiba ya mechi hapo kwetu, kuna vijana wana ratiba ya ligi ya Tanzania mpaka inakwisha hapa, na beti wanabeti mpaka wanajua ligi hii inachezwa lini, nini na nini. Adhana inatoka yana habari tu, kesho Mayele tutafanya nini? Hii miaka yote yenyewe namtaka Mayele, Mtume hajamtaja toka limeamka siku 4 5, hajamtaja Mungu wale na Mtume, lenyewe Mayele inapiga hivi, kila kupita tunaona inapiga hivi, Inapiga hivi hivi, sijui mwenyewe, sijui wewe mwenyewe.
Anapigaje Mayele? Anafanyaje? Alafu
Allahu Akbar.
haya, hiyo ndio nani?
Mimi kwako nataka nimalize nikukaribishe kusema.
Haya, inshallah.
Nani alizima? Wewe ndio umezima wewe. Kwa hiyo nataka niombe. Leo ni siku ya kwanza. Nyinyi kina mama nyinyi. Wallahi kwanza leo mmedamshi, mmependeza. Semeni insha Allah. Mwenyezi Mungu akujalie hivyo hivyo waume zenu wapate pesa waongeze watu wengine. Kwa hiyo leo tunaanza kufungua muhadhara hapa. Tupelekeeni salamu kwa watu ambao hawajahudhuria. Mshike mkono mtu mmoja, mwambie leo twende tukasikize mawaidha. Kuna shehe kule, Shehe Bweka, Shehe Ibrahim, Shehe Mutekwa na mwisho kabisa shehe mdogo mdogo, Shehe Mazini. Hii ndio shehe mdogo mdogo kuliko wote. Mimi ndio shehe mdogo mdogo kuliko wote.
Una miaka 70.
Na sio 70. Huu ndio unaingia wa 57. Usinikuze wewe. Mnajua kwa nini nasema na miaka 70? Ionekane nimepita ile aliyosema Mtume, miaka ya kufa ni 63. Kwa hiyo imebaki niko kwenye overtime. Yaani ananipeleka ili nife haraka. Wewe hakuna tatizo, mradi mwisho mwema. Mnasemaje kina mama? Mradi mwisho mwema. Sasa nataka nikuulize, hata ukikaa miaka 100 unachomfanyia Mungu duniani hakuna, kuna faida gani? Bora ukae miaka 20, 25 ufe, lakini Mungu umemfanya dhamana. Mnasemaje kina mama?